Kopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu ya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, umelipokea neno? Sasa kama baraka zinaanza na Mungu, Mungu anataka mioyo yetu iwe chombo safi ambacho kina uwezo wa kupokea baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unahitaji kazi, kazi inaanza kwanza na Mungu. Kama unahitaji kuolewa, kuolewa kunaanza kwanza na nani jamani? Hebu sema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote tunachokitafuta kinaanza na Mungu katika maisha yetu. Na Mungu katika maisha yetu ni njia ya utakatifu. Mwambie jirani yako, tafuta njia ya utakatifu. Hiyo ndio imebeba baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya nini jamani? Njia ya nini? Ongea kwa bidii, njia ya nini? Mwambie jirani yako, njia ya utakatifu ndio imebeba baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haraka kabisa ukisoma Mathayo 5:48 na Walawi 22:31 utaona neno la Mungu nasema, iweni watakatifu kwa maana mimi Mungu ni mtakatifu. Kwa nini anasema utakatifu? Utakatifu ndio chombo kinachobeba baraka kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakuna kitu utapokea kwa Mungu kama una njia za kujichanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka 2019 Bwana ametuahidia baraka nyingi sana, lakini baraka hizi zote zinaanza ndani ya mioyo yetu. Kama moyo wako hauko sawa na Mungu, hakuna mahali baraka itaamuriwa ikatokea kwenye maisha yako. Ili baraka itokee kwenye maisha yako, kwanza kaa sawa sawa na Mungu. Kaa sawa sawa na Mungu. Moyo wako ukae sawa sawa na Mungu. Njia zako zikae sawa sawa na Mungu. Matendo yako yakae sawa sawa na Mungu. Mpendwa, hakuna baraka inayokuja kwa watu ambao njia zao hazijakaa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo hayana mashangilio, lakini ndio njia ambayo imebeba gari, afya, nyumba, kuinuliwa, ushindi wa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ungetamani kufika mbali mwaka huu, tafuta njia ya utakatifu. Tafuta njia ya utakatifu. Amua kuacha kila kitu kwa ajili ya Bwana. Amua watu wakuchukie kwa ajili ya Yesu. Amua watu wengine wasikupende, wasikuite shoga, maana msengenyi pamoja, asikuone haufai, akuchukie kabisa kwa sababu ya utakatifu. Mpendwa, Yesu yupo karibu kurudi, na kama atarudi atachukua kanisa lililooshwa kwa damu yake, watu walioacha njia zisizompendeza Bwana. Kuna baraka zipo, lakini lazima utafute njia ya utakatifu. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukabarikiwa. Hayo majumba tunayotamani, hizo kazi tunazozitaka, kama hatuko kwenye njia ya utakatifu, hakuna. Nasema hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, 2019 Bwana ametukusudia tubarikiwe, lakini tudumu kwenye njia ya utakatifu. Rudi kwenye njia ya utakatifu. Ondoka njia panda. Kuna watu wamekaa kwenye mchepuko, mchepuko wa masengenyo, mchepuko wa chuki, mchepuko wa kutokusalimiana, mchepuko wa kutokuongea vizuri. 2019, rudi njia kuu. Rudi njia kuu. Tafuta njia ya utakatifu. Mpendwa, tunavyovitaka kwa Bwana vipo, lakini moyo wako umekaaje na Bwana? Njia zako zimekaaje na Bwana? Matendo yako yamekaaje na Bwana? Maneno ya kinywa chako yamekaaje na Bwana? Njia zako zinaenendaje? Maneno yako yanasemekanaje? Mpendwa, 2019 baraka zipo, lakini kaa kwenye njia ya utakatifu. Mungu anataka tufikishe mbali.
Hakuna namna ambapo tunaweza kwenda mbali kama hatuko kwenye njia ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 12:14 anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambapo mtu asipokuwa nao hawezi kumuona Mungu. Kuna neno pale anamalizia chini, anasema asipokuwa na huo hawezi kumuona nani? Hawezi kumuona Mungu. Mpendwa, nikwambie jambo moja tu. Unataka Mungu akutendee. Unajua chochote umekuja kutarajia kwa Bwana kinatoka kwa nani jamani? Kinatoka kwa nani? Anayetoa ni Mungu. Kama anayetoa ni Mungu, hebu tuishi njia za kumpendeza. Hebu tuishi njia za kumpendeza. Hebu turudi kwenye njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 16. Mimi naongea kwa ufupi kwa sababu yuko nyuma yangu anayekuja kuleta hatua za kutupeleka kwenye baraka, lakini lazima tukae kwenye njia za Mungu. 2019 Bwana ametuahidia mema, lazima tukae kwenye njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walawi sura ile ya 11 mstari ule wa 45 anasema maneno hayo hayo. Walawi sura ya 11 na mstari ule wa 45 anasema hivi. Anasema kwa kuwa mimi Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri ili kwamba niwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunachokitafuta tunakitafuta kwa nani jamani? Kwa Mungu. Hebu sema kwa Mungu. Kazi unaitafuta unaitafuta kwa nani? Biashara unaitafuta unaitafuta kwa nani? Kibali unachokitafuta unakitafuta kwa nani? Sasa kama ni kwa Mungu, lazima tukae sawa na Mungu. Lazima tukae sawa na Mungu. Mwenendo wetu ukae sawa na Mungu. Mimi nimeamua mwaka 2019, bora watu wengine wasinipende, lakini nimpendeze Jehova. Bora wengine wanichukie, lakini Bwana anihesabie haki. Bora wengine wanione sifai, maana sitashiriki uovu. Nimeapa kwa Bwana, nikamwambia Bwana, mwaka 2019 ninatamani nikuishie, ninatamani nikupende tena, ninatamani nianze upya, ninatamani moyo wangu ukuabudu wewe. Mpendwa, magari tunayotafuta yatapita, nyumba tunazozitafuta tutaziacha, magari tunayoringia tutayaacha, kazi nzuri tutaziacha, wanaume tutawaacha, wanawake tutawaacha, mashoga tutawaacha, lakini Yesu tutakuwa naye milele. Ndugu yangu, barikiwe dada yangu. Ndugu yangu, tuko nyakati ambazo Yesu yu karibu kurudi. Atanyakua kanisa takatifu. Wewe utakuwa wapi? Wengine mtakutwa kwenye masengenyo, mmekaa kwenye makundi, unamsema mama fulani, unamsema baba fulani, itakufaidia nini? Kaa kwenye njia ya utakatifu. Yesu yu karibu kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Waebrania 11:24 anasema Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Kuna neno la ufunuo pale. Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti nani? Farao. Maandiko yanasema, ukisoma Kutoka ndo anaelezea vizuri pale sura ile ya pili, akaondoka akaenda. Lakini niwaambie wapendwa, unapokuwa umeokoka lazima ufikie kimo cha kuwa mtu mzima. Kuna mambo lazima uondokane nayo. Maandiko yanasema Musa alipokuwa mtu mzima akajua, Akajua nini? Ya kwamba huku Misri sio kambi ya Waebrania. Matendo yanayotendeka huku sio sehemu ya Waebrania. Njia za huku sio njia za mbinguni. Tabia za huku ni tabia za wapagani. Mpendwa, uko mahali hapa, umekaa Misri, umekaa kwenye matendo mabaya, hiyo ni njia ya Misri. Umekaa kwenye masengenyo, hiyo ni njia ya Misri. Umekaa kwenye ulevi, hiyo ni njia ya Misri. Umekaa kwenye chuki, hiyo ni njia ya Misri. Leo amua kuwa mtu mzima. Amua kuwa mtu mzima. Masengenyo ni njia ya Misri. Chuki ni njia ya Misri. Uadui ni njia ya Misri. Ubaguzi ni njia ya Misri. Leo toka Misri, elekea Kanaani, elekea Kanaani. Ungana na watakatifu wenzako wanaokwenda mbinguni. Unapotenda yasiyompendeza Bwana, unakuwa umeungana na Wafilisti, umeungana na watu wa Misri. Tabia za watu wasiompendeza Bwana ni watu wa Misri. Watu wenye chuki ni watu wa Misri. Watu wenye hila ni watu wa Misri. Watu wasiopendana ni watu wa Misri. Watu wanaonena uongo ni watu wa Misri. Lakini Waebrania wanabadilika. Mpendwa, kama we ni Mwebrania, achana na mambo yasiyompendeza Bwana. Kama we ni Mwebrania, tukuone una lugha inayofanana na Waebrania. Kwa nini unamkumbatia mama huyu na huyu unamvuka? Kwa nini unamsema vibaya jirani yako? Ni nani asiyeshindwa mahali? Bwana, sisi wote tunashindwa. Bwana, hata wewe unashindwa. Bwana, hata wewe ukiangaliwa una makosa mengi. Bwana, unamkosoa mwenzako. Bwana, wewe hauoni tabia yako. Bwana, wewe huoni njia zako. Nimekuja nikwambie leo, amua kuwa mtu mzima, amua kubadilika. Yesu yuko karibu kurudi. Achana na tabia ya Misri, kuwa mtu mzima. Amua kuwa mtu mzima. Musa alipolelewa Misri, alilelewa na tabia za watu wa Misri, akakuwa na tabia za watu wa Misri, akaenenda na tabia za watu wa Misri. Lakini alipoamua akasema nimekuwa mtu mzima, alitoka Misri akaenda kuwafuata watu wa nyumba ya baba yake. Mpendwa, kwenye nyumba ya Bwana leo amua kugeuka, uamue kuambatana na Waebrania wenzako wanaokwenda mbinguni. Njia ya mbinguni ni nyepesi, haina mizigo mizito. Dhambi ni mizigo mizito, masengenyo ni mizigo mizito, mambo yasiyompendeza Bwana ni mizigo mizito. Hauwezi kufika wewe, miguu yako itakuwa mizito. Umelemewa na masengenyo, umelemewa na chuki, umelemewa na hila, umelemewa na uongo, umelemewa na ulevi, umelemewa na uasherati, umelemewa. Bwana ageuze moyo wako. Njia ya mbinguni ni nyepesi, miguu yako inakuwa mizito kwa sababu umebeba mizigo ambayo haiwezi kufikisha mbinguni. Unaona wokovu ni mgumu kwa sababu unalewa kidogo. Unaona wokovu ni mgumu kwa sababu unasema wengine kidogo, kwa sababu una hila kidogo. Leo amua kubadilika. Amua kubadilika. Musa alipokuwa mtu mzima akasema, ninaondoka kwa binti Farao, ninawaelekea Waebrania wenzangu. Watu wazima tulioko mahali hapa, hebu tufike mahali tukubali sisi sasa, kwa kuwa tulikuwa kule duniani, tulikuwa kwa Misri, tulikuwa kwa binti Farao, tukalelewa kule, tulikuwa tunakunywa kidogo, tunafanya hila kidogo, unamtukana mtu kidogo, unamsengenya mtu kidogo, unalewa kidogo, kamchepuko kama mahali fulani kidogo. Lakini baada ya kuamua kushika njia ulioamua kuifuata, achana na mambo ya kule. Ishi maisha ya Waebrania, ishi maisha ya watu wa mbinguni. Unajua mimi nitakushangaa Ukisema ninasali Mlima wa Moto, nampenda mama, lakini usalimiani na wengine. Nampenda mama, lakini hauna upendo. Unampenda mama, lakini watu wengine unawachukia. Unasema huyu sio Mkuria wa kwetu. Sio sehemu yake kanisani. Sio sehemu yake kanisani. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya 5, anasema Yesu alichinjwa akamwaga damu, akamnunulia Mungu watu wa kila sehemu, watu wa kila kabila. Damu ya Yesu iliwanunua Wangoni, iliwanunua Nyakyusa, iliwanunua Wapare, iliwanunua Wachaga, iliwanunua Waya, ikatuleta pamoja. Sisi ni familia moja. Kwa Yesu hakuna Mpare, hakuna Mnyakyusa, wote tumekuja pamoja, tu watoto wa baba mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Pendwa, tafuta njia ya utakatifu. Mwaka huu kama unataka kumuona Bwana, tafuta njia ya utakatifu. Tafuta njia ya utakatifu. Tafuta njia ya utakatifu. Tafuta kumpendeza Bwana. Tafuta kumuishia Mungu. Heri mtu akuone haufai, kwa sababu akikuletea uongo unaukataa. Akikwambia tufanye ubaya unakataa. Akikwambia tuseme hivi tunakataa. Tusengenye mchungaji unakataa. Sengenye mzee wa kanisa unakataa. Chochote mtu atakuletea cha kuchafua roho yako, kataa. Ishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua kuishi maisha ya utakatifu. Amua kuishi wengine wakuone ni kama hueleweki, lakini mbingu ikuelewe. Baba akuelewe. Yesu akirudi akuelewe. Mbingu ikikutazama ikuelewe. Chuki zinatoka wapi? Tukae kama watoto wa Mungu. Sisi ni familia moja. Sisi ni ndugu katika Kristo. Yesu ametufia wote. Amekufia na wewe, amenifia na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapomalizia ili nimlete mtumishi wa Bwana, nilisema Yesu ametununua pamoja. Ufunuo 5:9-10 na kitabu kile cha Waebrania 10:10. Tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Efeso sura ile ya 5 mstari wa 25 na wa 26 na Ezekieli 36 mstari ule wa 26 anasema mlioshwa kwa damu ya mwana kondoo, mmetakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mwambie Bwana, nitakase. Ninaanza mwaka na wewe. Baraka zangu ziko mikononi mwako, na kama ziko mikononi mwako, nipe kudumu katika njia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapomalizia, ninamalizia kwa kusoma maneno haya. Ili uweze kudumu katika njia ya utakatifu, shika neno la Mungu. Shika neno la Mungu. Namalizia kwa kusema maneno haya. Ili uweze kupokea baraka zote za rohoni na za mwilini unazozitarajia kwa Bwana, shika neno la Mungu. Ishi neno la Mungu. Anasema katika Wakolosai 3:16. Haya tu ndo maandiko nitamalizia pale ili tumalizie kuingia kwenye hatua nyingine ambayo mtumishi wa Mungu Bwana amempaka mafuta kwa ajili yako. Wakolosai sura ya 3. Namalizia kwa kusoma maneno haya. Anasemaje? Wakolosai 3 mstari ule wa 16. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 119 na mstari ule wa 11. Andika tu kwa sababu ya muda wetu unatutupa mkono. Zaburi 119 mstari ule wa 11. Kuna mema Mungu ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 119 najua umeshaandika. Mstari ule wa 11. Biblia inasema ya kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi neno la Mungu, soma neno la Mungu, ingia ibadani, onekana kwenye ibada. Ukisoma pia Zaburi 119 mstari ule wa 105 anasema hivi. Mstari ule wa 105 namalizia kwa kusoma hivi.
Anasema hivi. Ni vizuri mpendwa msikilizaji unayenisikiliza mahali hapa kwenye hii madhabahu, ukatambua jambo moja tu, ya kwamba mwaka huu baraka zako zote zimefungwa katika njia ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno la Mungu litakapokaa kwa wingi ndani yako litakuongoza. Mchungaji wetu Elizabeth akasema Bwana atakuongoza na kukufundisha ni katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 8:14, Warumi 8:14, Warumi 8:14. Mwaka huu Mungu anakwenda kutuinua kwa viwango vingine. Nasema mwaka huu Mungu anakwenda kuinua kwa viwango vingine. Sema amina. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Unapodumu katika neno la Bwana, Mungu atakuongoza katika Roho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Namalizia na Yohana sura ile ya 14 na mstari ule wa 23. Yohana 14 na mstari ule wa 23, alafu nimlete mtumishi wa Mungu. Anasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeongea tu kama salamu kwa ufupi, lakini Yesu anasema mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atakuja atafanya makao kwake. Mtumishi wa Mungu ambaye umeingia katika ibada hii, kama ungetamani kumuona Mungu katika mwaka huu akikuinua viwango vingine, kaa katika neno lake. Kaa katika neno lake. Dumu katika neno lake. Hamua kuwa mtu wa magoti, hamua kuwa mnyamazaji, usiwe msemaji. Acha watu wengine wakuone bubu, wengine wakuone kama mjinga, wengine wakuone kama hujui kuongea, lakini wewe jua kwamba nimeamua kuchagua njia ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako mmoja juu. Sema asante Yesu kwa neno hili Bwana. Baraka zote za mwaka huu ukanikumbuke. Nipe neema ya kudumu katika njia ya utakatifu. Mwenendo wangu ukupendeze. Niongezee kiu ya neno lako. Niongezee kiu ya kuomba. Niongezee kiu ya kusali. Bwana Yesu nisaidie. Sema amen.